Bwana anasema wamtafutao kwa bidii watapona.
Oa, mimi na mashaka na wewe.
Mungu anawapenda.
Wewe ndio wale wale wala sadaka. Ndio hivi hivi.
Sio kachungaji.
Hamna wachungaji hapa, ni upepo tu hapa. Ha? Kwanza nakuahidi ya kwamba hapa si umekuja mwenyewe, utapakimbia.
Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu.
Nifa, na hii tayari ushakumbuka ulichokifanya. Makosa hayo yasijirudie tena, la sivyo nitakurudisha kwenye kifungo.
Sawa Prince Subiani, nitafanya kama ulivyosema.
Basi ondokeni. Akiendekeza tena mapenzi la kinyonga, tamrudisha kifungoni miaka na miaka, sitamtoa tena.
Yaani ndio unapata maji ya sasa hivi.
Wow, mama. Jamani mama. Mbona hivyo? Mama karibu.
Yaani baba yako jana amenipigia simu ananiambia umeshindikana. Umeanza kuuza pombe wewe.
Mama bana samahani, kaa tuongee mimi mwanao. Tu kuniambia mimi ni mwanao.
Kwanza kisa na mkasa kuanza kuuza pombe ni kwa sababu gani? Baba yako hapa ahemei.
Anamea.
Ehe, shida nini? Kuniaibisha mitaani mimi humu kijijini. Ha? Mimi nilikuwa nikitegemea hivi. Tutapata mkulima mwenye heshima zake kama ulivyokuwa wewe. Ili na sisi tunani? Lakini umeanza kuuza pombe. Tena msichana mdogo hivi. Wewe ukoje wewe mtoto wewe?
Sawa.
Ha? Unaanza tena unauza gongo kabisa. Si afadhali ukauza bia? Gongo mimi najuaga wanauzaga wazee kama mimi. Wewe ulishaona binti kama wewe wanauza gongo? Ndio nilikuwa nakutegemea hapa nyumbani. Tutapata mkulima mwenye heshima kama ulivyokuwaga wewe zamani. Lakini nashangaa sasa hivi kutoka wiki ngapi ngapi tu hapa umebadilika. Wewe
Lakini mama, hiyo ni kazi tu kama kazi zingine. Mimi nilikaa nikafikiria nikaona wewe uko hapo kwa mjomba umeenda mazima. Mimi nikaona tu bora nianze biashara, nifanye zangu biashara, nipate hela, nikakununulia nyumba mjini mamangu relax. Hiki kijiji kenyewe kimeharibika, maji ni wachawi. Si bora mamangu tuende mjini tu tukaishi huko mjini.
Mjini unapajua wewe au unapasikiaga tu? Utakalia kupaona tu kwenye ma TV. Mpumbafu wewe. Hebu nifuatie hiyo maji ya kunywa mimi. Jioni.
Jamani mama. Kaona huko mjomba kakukumbuka.
Yaani mtoto mdogo. Mimi nakuacha hapa ninaenda msibani. Kaka huko na mwenyewe ana majanga. Unaanza kuuza pombe. Kutembea sio kutembea huko ile. Hivyo mtoto wewe una akili timamu zinakutosha wewe?
Ah.
Naitwa Pastor Elisha Masabile.
Benzema mzee.
Kilichonileta ni habari ya Mungu.
Aha.
Bwana anasema wamtafutao kwa bidii watapona. Na akasema katika kitabu cha Mwanzo, tazama Mungu alivyoumba ulimwengu, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Aliumbwa.
Ndiyo maandiko yanasema.
Kali. Aliumbwa. Haya baba, endelea, tunakusikiliza maana.
Ninajua wazi kwamba hamtaamini maneno haya kwa
Ndiyo.
Chai wanaanga.
Wanacheka.
Chai wanaanga.
Wanacheka.
Chai wanaanga.
Wanacheka.
Chai wanaanga.
Wanacheka. Da,
Ndio mkuu.
naona umeleta mgeni na umemwandaa barabara.
Ndio mkuu.
Kwa nini unaleta kiasi kilingeni? Hapa ni nyumbani. Mpe kinywaji kwanza.
Mkuu, mimi umenisahau.
Na wewe koma.
Karibu mgeni. Shika kinywaji.
Kunywa wewe, wenzetu tunalilia fursa. Shika kinywaji na naangalia mimi nimekuwa bibi yako. Kunywa.
sababu kizazi hiki wengi hawaamini. Hata Yesu wakati anakuja duniani, kuna watu hawakubali maneno yake, kuna watu hawakubali kwamba anaponya, lakini kuna wakati ulifika walijuta kuzaliwa, walisema ni heri wasingezaliwa.
Kwa Yesu alikuja.
Kwa naombeni vijana, Mungu anasema kwamba mtumikieni Mungu kabla uzee haujaja, kabla bado mko vijana, bado mna nguvu,
Hey. Kama sisi sasa watu wenye nguvu zetu.
anawapende. Na kama mtakaidi na kukataa neno hili la Mungu, Biblia inasema kwamba utakapohubiri neno la Mungu watu wakaidi na kukataa, kunguta mavumbi yako uondoke, kwa sababu umenawa.
Utatufanyaje?
Kwa hiyo mchungaji, kwa hiyo kabla ya
Mnasemaje mtumishi wa Mungu? Mmemwamini Mungu au mnakataa?
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
kumwamini kwanza Mungu,
Sisi tuna mjomba wetu kule mjini Garura kule. Alipoteza viatu vya kichungaji. Hivi viatu kuwa muwazi.
afu avikuwa na kamba.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hata wakati Yesu anakuja duniani kuna watu hawakuamini.
Hey. Kwa hiyo ni Yesu.
Kipindi cha Yohana alikuja hali wala kunywa, walisema ni mlafi, wakasema na mapepo. Lazima mtafakari na kufikiria vingine, lakini si hivyo mnavyofikiria nyinyi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Elisha Masabile, niko Igalula Center pale. Kwa nawaita vijana tuje tumtumikie Mungu.
Oa, mimi na mashaka na wewe.
Mungu anawapenda.
Wewe ndio wale wale wala sadaka. Ndio hivi hivi.
Sio kachungaji.
Hamna wachungaji hapa, ni upepo tu hapa. Ha? Kwanza nakuahidi ya kwamba hapa si umekuja mwenyewe, utapakimbia.
Kunywa mkuu mwenyekiti, kunywa. Acha kelele. Ni tamu?
Naona tayari umesampa.
Ndio mkuu.
Kuna mimi hapa.
Mkuu, nini tena sasa?
Na mimi chai. Unaona ile chai ile? Acha shobo shobo. Uloho. Piga magoti hapa nikuongezee nguvu. Mwenyekiti huyo.
Siwezi nikakimbia kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo kwamba
Wallahi.
Mathayo. Mathayo.
ukimwamini Mungu yeye atakupa nguvu za kushinda yote ya dunia.
Kumbe na jina la Mathayo ili
Atakupa kila nguvu ambayo wewe huwezi kufanya.
Kwa hiyo mimi kwa uwepo wa Mungu najua siwezi nikakimbia wala nikatoroka nchi.
Hapa tumechemka. Kanisani.
Lakini nyinyi, mimi sina imani na wewe. Maana nakumbuka juzi mjomba amekuja kulalamika ameibiwa viatu na ni mchungaji. Lakini
Ninajua hata kipindi cha Yesu alipoingia kuhubiri habari ya Mungu, kuna watu hawakukubali neno lake.
Sikia, hivyo viatu
Kuna watu hawakuelewa kwamba anaponya.
vime
Hivyo hivyo ndivyo na nyinyi mlivyo vijana wa sasa. Kwa nini hamwamini neno la Mungu? Kwa nini usikubali?
Anataka nilopoke. Sikia, hivyo viatu vimefanana na hivyo.
Samuel, shikilia huu mdomo.
Mungu anasema usiangalie mavazi, angalia kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu.
Toka hapa we mchungaji gani umevaa modo?
Huyo hawa ni wala sadaka tu, alafu sikiliza, sisi wenyewe sio wanyonge, ni mataira mabwambwaru, hatuelewi. Alafu mambo kwanza kutuletea usela usela.
Bwana anasema kwamba
Fanya hivi.
Dogo.
ukihubiri mwanadamu asipokuelewa,
Aha.
Fanya hivi.
Kabisa.
kunguta mavumbi yako, maana umemaliza kazi.
Mchungaji.
Dogo kunguta vumbi dogo.
Ipo siku mbaya inakuja ya hukumu, ambapo mtahukumiwa, utajuta ni heri usingezaliwa. Kwa hiyo mimi kwa uwepo wa Mungu najua siwezi nikakimbia wala nikatoroka nchi.
Hapa tumechemka. Hey.
Mimi naenda.
Sikia, mchungaji.
Bali
Yaani mchungaji unavaa modo.
Wewe, hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza.
ondoka.
Wewe tuna mashaka na wewe. Sawa?
Mashaka gani kijana?
Kama amekosa kazi si aende na nilii kule kuna kibarua cha 5,000. Wewe shamba kabisa kule unapewa unalima.
Nimesema kwamba hata wakati wa Yesu anakuja, kuna watu walikubali, kuna wengine hawakuamini kwamba ni Yesu.
Aha. Kabisa baba. Mhm. Eh.
Hata wakati wa kifo chake alipowekwa kaburini akafufuliwa, kuna watu hawakuamini. Ni kama nyinyi vijana wakati wa sasa kwamba katika jina okay, kwamba katika kitabu cha Yeremia, ita nami nitaitika, ita nami nitaitika, na kuita Baba uliye juu, na kuita Mungu uliye juu, unayetenda na kufanya.
Jamaa naongea.
Tazama wakati kama huu inakwenda kuita nguvu zako. Shindwa kwa jina la Yesu, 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 shindwa kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea. Wewe shetani, shindwa, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, hauna mamlaka, shindwa, shindwa. Mungu asema kwamba nami naitika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa jina la Yesu, shindwa.
Unaleta masiara katika kazi za watu, takuja lije likumuunye, usirudie kabisa.
Naona tayari nguvu zimeshaongezeka.
Mkuu, inaonekana amempa nguvu nyingi.
Mimi naona wivu mkuu na mimi. Toka hapa! Toka hapa! Toka hapa wewe. Toka!
Natoka.
Natoka.
Mkuu, hata mimi nilikuwa naomba uniongezee nguvu.
Watoto acha shobo. Shobo shobo tukoga. Wewe tukoga. Kwa nini mjibu hivyo mkuu? Wewe.
Samee mkuu, nimesahau.
Kiporo gani hicho? Mama mwenyekiti. Wewe utakuwa kiongozi wa hawa.
Ndio mkuu.
Unaelewa?
Ndio mkuu.
Na mimi mkuu.
Mkuu, mimi ndo nitakiwa niwe kiongozi.
Kama Pateni.
Wewe ndiyo msaada pekee uliobaki baba. Kama nimekutenda dhambi baba, naomba unisamehe. Sio kusudi langu baba. Sio kusudi langu kufanya haya. Haya ni maisha baba. Kama nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa vitendo, nisamehe baba, na mimi sio mimi. Ni makusudi ya kwa mawazo, kwa matendo. Oh Yesu. Yesu nisamehe baba, nisamehe.
Tunakupa dakika 2 ndani ya hichi kijiji. Huo umeshatoweka.
Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu. Pete ya kuzimu, pete ya kuzimu, pete ya kuzimu yo. Inaleta shida, shida, matatizo, inaleta shida, matatizo vijijini.